Habari ya leo basi ndio hiyo. Mwanamume harogwi, anarogwa kwa mambo. Sisi wanawake ndio tufanya sisi waume zetu watoke nje. Ukiangalia mwanamke humshughulikii mume wako. Mume anlala nawe pia umelala. Mume kilala lazima urauke, ufanye ibada lako, urauke, umpikie mume chai, urauke, ufanye kila kitu chako cha asubuhi mapema. Umwandalie mume wako kila kitu. Jua mume wangu sasa atakwenda kazini, umpigie mume wako nguo zake pasi, umfikirie nguo zake ili akienda kazini aonekane yeye ndiye boss. Lakini sasa ukiangalia mwanamke kama wewe, chai upikiwe, mume aingie kupakie bofulo na Blue Band kila siku, boondisha mwana macho bofulo na Blue Band mpaka utantia basili, utantia basili bofulo Blue Band. Haya, mume ntana bofulo na Blue Band rumu hata hujapiga hata fagio wala hujaifukiza, hujafanya jambo lolote. Mume amekota marojo na akirudi pia takurudika marojo. Sisi wanawake ndio tufanya waume zetu waoe. Wanaume wenyewe wapigi ngoma wateza, wakipigiwa ngoma si zaidi. Ha? Wakipigiwa ngoma zaidi mpaka jamani, taka tujitahidini. Tujitahidini na usafi. Wala kucharangia mdomo sio usafi. Wala kutia makeup kama hii ndio tia mimi sio usafi. Kusema fulani mpambe, fulani mpambe, fulani mpambe, kutia makeup sio upambe. Wala hata lipstick pia ukatia, ukajipamba kama nilivyopamba mimi. Ushaelewa? Lakini ukiingia kwangu utadirika nyumba toa mabuu. Sio ustaarabu mwilini, safisha nyumba yako. Ustaarabu ufita maskini. Ustaarabu ufita maskini. Na wanaume kama watoto wadogo. Lazima mwanamume umsairi, mwanamume umbembeleze, mwanamume mpe starehe anayotaka. Lakini sasa nyinyi wasichana wetu wa leo nyinyi hamueleweki. Ndoa siku mbili na kipande kwa sababu hamujui starehe ya mume. Starehe za mimi za kitandani tu. Mume ana majambo za kufanyiwa. Mume taka kufuliwa, mume taka kupigwa nguo pasi, mume taka kusikiziwa, mume taka kuchandikiwa, mambo chungu nzima. Leo ale mambo yako yo kufanya le mpaka rumu yako mwisho. Afagio ni mfanya kazi na kuchandika ni mfanya kazi, kama mfanya kazi hayuko nyumba ika vile vile marojo. Choo cha nyata. Jamani tujitahidini. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, ni kurevushana tu. Tuzidi kuchangamka, yani kila mmoja ajue kosa langu liko wapi. Mume hawezi kutoka hivi hivi tu, lakini wanaume wengine nao hata kufanya nini pia. Ana lake mtu lile lile. Hata mwanamke anapokufanyia na wanaume pia nao si kidogo. Sura mwanamke anapokufanyia, akikufanyia hivi sivyo. Mwanamke akikufanyia hivi sivyo. Akikufanyia hivi sivyo. Hawa wanaume tuwafanyie vipi nyinyi ili mkae mtulie na sisi? Ha? Ni hayo basi. Haya, shukrani basi. Tutaonana siku nyingine jamani, eh? Kila siku tutatoa mada kidogo kidogo ya kurevushana. Ushaelewa? Basi ndio hivyo.